KTN. Miaka 16 baada ya Wakenya kupitisha katiba mpya ambayo ilitoa ahadi ya serikali ambayo inayozingatia haki za kibinadamu, demokrasia na utawala wa sheria, wanaharakati sasa wanataka Rais William Ruto ajiuzulu. Wanailaumu serikali yake kwa kushindwa kuilinda na vilevile kuiheshimu katiba inayolenga kuwalinda Wakenya kwa ujumla, wakitaja visa vya utekaji nyara, mauaji ya wanawake, kudidimia kwa nafasi za kiraia na vilevile kupuuzwa kwa utawala wa sheria kama mapengo makuu. Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Miti 16 imepandwa kuadhimisha miaka 16 tangu kupitishwa kwa katiba ya mwaka 2010, lakini kwa wanaharakati hawa hakuna mengi ya kusherehekea. Badala yake, maadhimisho hayo yamekuwa fursa ya kuimarisha wito wao wa kutaka Rais William Ruto aondoke madarakani, wakituhumu serikali yake kwa kukiuka msingi wa kikatiba na kushindwa kulinda haki na maisha ya Wakenya.
You don't have a leadership that is committed to implementing the constitution.
Very, very simple. If the president of this country, who did not vote for this constitution, cannot obey it, we demand for him to resign.
I urge you, Ruto, please resign.
Hoja yao ni rahisi: uongozi una wajibu wa kikatiba wa kuwalinda raia, kuheshimu utawala wa sheria na kulinda uhuru wa kimsingi wa wananchi. Wanaharakati wanataja utekaji nyara, visa vya mauaji ya wanawake na wasiwasi kuhusu nafasi ya kiraia kama pengo linalozidi kuongezeka kati ya ahadi za katiba na hali halisi nchini.
Anyone who is not interested in the rule of law and constitutionalism should not hold office. I am here to reject completely the abductions and holding incommunicado of people that simply want a better country.
Go to the Bill of Rights. Don't kill our people. People should be able to participate in different ways.
Kwao swali si tena ikiwa Kenya ina katiba yenye misingi mizuri na inayolinda haki za wananchi. Swali ni ikiwa wale waliokabidhiwa mamlaka wako tayari kuiheshimu na kuitii.
This country has gone rogue. Stealing is not enough. They kill at will. They kill, they say they will investigate, nothing happens.
Not even be talking about changing the constitution because it suits certain classes of people. They want to benefit and earn more.
Here now we cannot afford our constitution to be ripped, our constitution to be played with. We must protect.
Miaka 16 baada ya katiba kuanza kutekelezwa, wanaharakati wanasema licha ya Wakenya kuipigania, ulinzi na utekelezaji wake bado ni jukumu ambalo halijakamilika. Grace Ng'ang'a, KTN.